Waheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami naomba awali ya yote nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya njema, lakini kwa kipekee kabisa ni kushukuru wewe kwa jinsi ambavyo unaongoza bunge letu hili, lakini kwa kweli pamoja nawe wote wanaokusaidia wakiwa pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wetu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu awajalie heri ili mambo yaendelee kuwa mazuri kama yalivyo sasa. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, niruhusu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kama ambavyo nilimshukuru siku ya kwanza niliposimama baada ya kupata uteuzi wa kuja kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na naendelea tena kumshukuru yeye kwa kuniamini, lakini pia naendelea kumwahidi kwamba nitachapa kazi kwa maarifa yangu yote na vipawa vyangu vyote. Mheshimiwa Spika, niruhusu nimpongeze na kumshukuru sana comrade wangu, waziri wangu, ndugu George Simbachawene mbunge, kwa ushirikiano mzuri anaonipa mimi na wenzangu wote ndani ya wizara. Lakini kwa hakika uongozi wake na miongozo yake na michango yake kwa kweli inatufanya sisi ndani ya wizara au ndani ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwenda katika direction nzuri zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Spika, niruhusu niwashukuru sana makatibu wangu wakuu wawili na naibu katibu mkuu mmoja. Hapa nakusudia kuzungumzia ndugu Maendeka wa katibu mkuu Ikulu, na ndugu Juma Mkomi katibu mkuu utumishi wa umma, na ndugu Xavier Daudi ambaye ni naibu katibu mkuu wa wizara yetu. Kwa hakika ushirikiano wao umekuwa ni nguzo ya mafanikio katika wizara yetu. Sio mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitumie nafasi hii kumshukuru sana mke wangu Mama Aziza na watoto wangu wote. Kwa hakika upendo wao na kunivumilia kwao nikiwa nachapa kazi za umma ndiyo jambo moja ambalo linanisukuma kwa mbele zaidi. Lakini bila kuwasahau wananchi wa jimbo la Chalinze kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wananipa. Nataka niwahakikishie kwamba mbunge wao nipo kazini na sijawasahau, tunaendelea kuchapa kazi nikiendelea kuwapa heshima wana Chalinze. Mheshimiwa Spika, sasa naomba uniruhusu niingie kwenye hoja ambazo zimetajwa au zimeelezwa na wabunge, lakini pia kwa kipekee kabisa nianze na hoja ambazo zimeelezwa na kamati yako ya bunge inayosimamia wizara yetu. Mheshimiwa Spika, katika moja ya hoja ambayo imeelezwa na kamati lakini pia na michango ya wabunge ni hoja inahusu eneo la TASAF. Mheshimiwa Spika, ni hakika ukweli kabisa maneno yote mazuri, michango yote mizuri iliyotolewa na wabunge, sisi kama wizara kwanza nataka niwahakikishie wabunge tunayachukua. Kwa sababu katika maelezo waliotoa waheshimiwa wabunge, yako baadhi ya maeneo ni kweli kwamba wizara inakiri yanatakiwa yafanyike marekebisho. Lakini pia yako baadhi ya maeneo wizara inakiri kwamba huenda kuna tatizo la taarifa au uaminifu wa watu wetu ambao tumewatuma kwenda kufanya kazi. Kwa nataka nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba sisi kama wizara yale maeneo yana mapungufu tunakwenda kuyafanyia kazi, lakini pia yale maeneo ambayo yanatakiwa yaendelee kusisitizwa ni lazima tuendelee kuyafanya. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, liko eneo la utambuzi ambalo limelalamikiwa sana, na mimi binafsi yangu nimshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani ambaye alichokoza hoja asubuhi wakati wa maswali ya msingi ndani ya bunge lako. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba eneo hili limekuwa na changamoto, lakini serikali yako imekuwa kila mara inafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba jambo hili linabadilika au linaboreka ili kuweza kuwafikisha wafaidika wa TASAF wanapata faida ya mradi huu. Katika miaka hii ya karibuni, Mheshimiwa Spika, nataka nihakikishie bunge lako na nitoe taarifa kwamba serikali imekuja hadi na utaratibu wa kuelekeza serikali zetu za vijiji kuhakikisha kwamba mikutano ya vijiji inawakusanya watu wote. Nimesikia yapo baadhi ya malalamiko juu ya siasa kuingizwa katika taratibu hizi. Nataka nikuhakikishieni ndugu wabunge, na hasa kwako Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara Tunalibeba ili jambo la mwingiliano au mgongano wa maslahi ya kisiasa na tutakwenda kulifanyia kazi ili kuondoa vilio vya bunge lako. Lakini pamoja na hilo pia, baadhi ya wabunge wamezungumza juu ya malipo madogo ya wafaidikaji wa TASAF. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie wananchi hawa kwamba serikali imefanya juhudi kubwa sana. Mwaka 2022 wakati tulipoleta mchakato au tulipoanza mchakato wa mjadala wa kupitia tena mafanikio ya TASAF, ili jambo lilionekana Mheshimiwa Spika, na tulifanikiwa kupeleka ile pesa wanaolipwa wafaidikaji mpaka shilingi 3,000. Lakini ni kweli hali za maisha zimebadilika na hitajio la kuongeza linafanyika. Lakini sasa tunapozungumza Mheshimiwa Spika, mchakato wa kujadili taarifa na kuthamini utekelezaji wa mradi wa TASAF awamu ya tatu kipande cha pili unaendelea. Na tutakapofanikiwa kumaliza uchambuzi huo, Mheshimiwa Spika, nataka nihakikishie bunge lako, lakini nataka niwahakikishie Watanzania na wafaidikaji wa TASAF kwamba changamoto kama hizi ambazo zinaonekana ni moja ya jambo ambalo tunakwenda kulishughulikia na tutakuja kuleta mrejesho hapa Mheshimiwa Spika, ili wananchi na wabunge wapate kuelewa kwamba serikali yao ni sikivu na Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanyia kazi. Lakini nataka niwatoe wasiwasi ndugu zangu wa Tanzania. Mradi wa TASAF huu kwa kutegemea pesa zetu za ndani sio rahisi kuweza kuwafikia watu wote. Nchi yetu haiishi katika kisiwa. Nchi yetu inashirikiana na nchi mbalimbali, wahisani mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba programu za maendeleo ya nchi na watu wake zinakwenda mbele. Hivyo au watu wote au wadau wote tuliowataja katika taarifa yetu ya mwanzo, ni wazi kwamba wanatusaidia sana Watanzania ili tuweze kufikia miradi mizuri. Na katika kufanya hilo, Mheshimiwa Spika, moja ya mafanikio makubwa tuliyopata ni sasa mradi wa TASAF umeweza kufikia kaya zisizopungua 2,300 ambayo ndani yake ina wafaidikaji wasiopungua 5,200,000 ambao hawa ni Watanzania wenye uhitaji ambao serikali yao inaendelea kuangalia. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine zote ikiwepo changamoto ya NIDA tunaendelea kuifanyia kazi, na sisi tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na idara husika inayohusika na vitambulisho vya taifa ili kuweza kuwafikia wananchi ili mradi waweze kufaidika na programu hii ya TASAF. Lakini kwa wale ambao hawana vitambulisho vya NIDA, maelekezo yamekwisha tolewa kwamba waende, kwa sababu utambuzi wa kwanza ni katika ngazi yao ya kijiji, tutawatambua na kuwaingiza katika mfumo ili waweze kuendelea kufaidika. Mheshimiwa Spika, pamoja na hilo pia limezungumzwa jambo la ajira katika maeneo ya vyuo vikuu. Alizungumza ndugu Kitila Mkumbo, na nataka nikiri mbele ya bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba maelezo aliyotoa Mheshimiwa Dr. Kitila Mkumbo yana ukweli kabisa. Nini kimefanyika, nini kimefikisha hapo? Kwa muda nisingependa nirudi huko, lakini serikali ilishakutana na uongozi wa vyuo vikuu vya umma wakiongozwa na dini wao ambaye ni Vice Chancellor wa chuo cha ardhi kilichopo Dar es Salaam. Mazungumzo yamefanyika. Nimuombe ndugu Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mbunge, na wenzake katika eneo la chuo kikuu watupe nafasi serikali tupate kuangalia nini zilikuwa sababu za kufika hapa tulipofika, lakini nini kifanyike ili tuweze kuondoka hapa tulipofika twende mbele kwa kasi zaidi. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika na bunge lako kwamba si nia ya serikali kuchukua mamlaka ya vyuo vikuu na kuyafanya kwake, lakini zipo kada mbalimbali, zipo kada za administration au eneo la kiutawala, lakini pia zipo kada za walimu au kwa maana ya wakufunzi wetu. Kada hizi mbili treatment zake ni tofauti, ndugu wa Tanzania. Kada ya administration imeendelea kubaki chini ya utumishi, lakini pia kada ya wale wenzetu ambao ni wakufunzi imeendelea kuratibiwa katika jicho la mbali, lakini mambo yote yanaendelea kufanyika ndani ya vyuo vikuu vyenyewe. Mheshimiwa Spika, liko jambo limezungumzwa na walio wengi juu ya malipo ya madai ya malimbikizo ya mishahara. Mheshimiwa Spika, ni kweli ziko kazi na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazifanya. Katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Spika, zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zimelipwa kwa wale ambao walikuwa wanadai malimbikizo. Lakini ni kweli kama alivyosema kwenye taarifa CAG inaonyesha kwamba bado ile ada ya malipo imeendelea kupanda juu. Nataka nihakikishie bunge lako, katika kipindi cha miaka miwili Mheshimiwa Rais ameweza kulipa nusu ya yale ambayo yanadaiwa, Lakini nyingine kubwa nataka niliambie bunge lako Mheshimiwa Spika, serikali hii imechaguliwa kwa kipindi cha miaka 5. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais aweze kufanya. Kama ndani ya miaka 2 ameweza kulipa nusu ya madeni yanayodaiwa, iweje ashindwe katika miaka 3 iliyobakia? Nataka nikuhakikishieni tunaye rais ambaye anawapenda na kuwajali watumishi wa umma. Tunaye rais ambaye anawapenda na kuwajali Watanzania katika hali zote. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba madeni na malimbikizo yote wanaodai watumishi wa umma katika Tanzania tunakwenda kuyamaliza na kwenda kuyafikia yote katika maeneo yake. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie juu ya uwiano wa watumishi wa umma katika vijiji na miji. Mheshimiwa Spika,
Dakika 3, malizia muda wako, kengele mbili zilishagonga.
Mheshimiwa Spika, kupitia wataalamu tulionao wa TEHAMA, mfumo kwa ajili ya kuchakata na kujua idadi ya watumishi katika maeneo yote ikiwemo mijini na vijijini umekamilika na unafanya kazi. Mfumo huo unatambulika kama HR assessment. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unawezesha sio tu serikali lakini pia hata serikali za mitaa kujua idadi ya wafanyakazi katika maeneo hayo. Na kupitia mfumo huu unatuwezesha sisi kuweza kupanga pia ikama za wafanyakazi katika maeneo hayo. Nataka nikuhakikishieni ndugu wa Tanzania, lakini pia nataka nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali imejidhatiti kimifumo kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizopo katika maeneo haya tunazikabili na kuzitatua. Mheshimiwa Spika, yako mengi ya kuzungumza, lakini naomba kwa ruksa yako sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili aweze kuendelea na palipobakia. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilikuwa nasubiri nimuone Mheshimiwa Waziri akisimama kwa mwaliko wa Mheshimiwa Naibu Waziri.